Yes, ebana mwanamichezo, walikuambia nani kwamba ule uchawi ambao ulitajwa sakata la Fiston Kalala Mayele sasa limemalizika, na leo hii amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamehudhuria mechi ya Young Africans dhidi ya KMC. Hapa ni katika dimba la Azam Complex Chamazi, wakati Young Africans wakicheza mchezo wao wa ligi kuu, Fiston Kalala Mayele aliwasili kutazama mchezo huo akiwa na Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans. Kumbuka Fiston Kalala Mayele ni majuzi tu ametoka Spain, Madrid, kwenye tour ambayo alikuwa nayo, ila kwa sasa yupo na kikosi cha Young Africans na yupo Tanzania. Haya ni mahaba makubwa. Tazama namna ambavyo wamekumbatiana na Ali Shaban Kamwe, tazama namna ambavyo mashabiki wamempokea Fiston Kalala Mayele, tazama namna ambavyo ana ukaribu na viongozi. Kwa hiyo basi kwenye swala la mpira linapokuja swala lingine, achana na ushabiki, weka mambo mengine pembeni. Akiwasalimia wananchi na wao wakaitika. Hizi ni salamu bora na huu ndio mpira. This is football. Mpira hauna kisasi, mpira hauna kinyongo. Yote yaliyopita yashapita. Fiston Kalala Mayele ashasahau, lakini pia mashabiki na wanachama viongozi wa Young Africans walishasahau. Tazama leo hii wanafurahi kwa pamoja na yupo Tanzania ambapo ni miongoni mwa nchi ambayo imejaliwa watu wakarimu kweli kweli. Alikuwa jukwaani kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya KMC wakiwa katika siku yao ya Jumapili ya kufosi. Hakika ni furaha kubwa kumuona top scorer wao akiwa amerejea tena kuwapa hamasa vijana ambao walicheza nao, lakini pia wale ambao hawakupata kucheza nao, lakini wakipata kufahamu kwamba huyu ndiye yule Fiston Kalala Mayele Predator ambaye amekuwepo tishio katika ligi kuu Tanzania bara. Basi ni lazima watabaki kumsifia na kusema ya kwamba hakika ujio wa Fiston Kalala Mayele kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya KMC ni furaha kubwa kwa mashabiki ambao wamefika Azam Complex Chamazi kutazama, lakini ni furaha kubwa zaidi kwa viongozi kwa sababu wamefurahia maisha. Ni mchezaji ambaye walikuwa wanaamini kwamba siku moja angeweza kurudi tena Young Africans, lakini ipo siku, kwa sababu bado muda upo. Lakini pia ni mchezaji ambaye wanaamini ipo siku anaweza kuja kufanya jambo kwa ajili ya Young Africans. Fiston Kalala Mayele Predator top scorer, kumbuka kwenye kombe la shirikisho wakati Young Africans wakicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Una nini cha kumwambia Fiston Kalala Mayele?
Goli kwa Young Africans limefungwa na mchezaji jezi namba 7
Majini yameisha, majini.